Jamani, nilikuwa nataka kuongea kidogo kwa ajili ya huyu mchungaji Richard Iyanga. Jamani, huyu kijana ni mwaminifu. Wakati wa kwanza nilipokwenda Mbeya kwa mara ya kwanza, nilikwenda na mama pale, nilimuona siku hiyo alikuwa na furaha kweli. Kaniita mtumishi Nabii GeorDavie. Yaani katika watu walikuwa wananipungia kwenye gari. Na lakini wakati huo ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kwenda Mbeya. Lakini baadaye alikuja kuwa mtumishi kwenye hii huduma, nilimweka kuwa mtumishi. Ila kitu kinachonibariki ni moyo wake. Ana moyo wa tofauti sana. Ana moyo wa unyenyekevu, pamoja na kwamba ni msomi, amesoma sana. Kwa masomo tu haya ya elimu ya kawaida, ni msomi vizuri sana, lakini ni mnyenyekevu sana. Anajaribu kujifunza vitu kila siku. Sijawahi kusikia kujiinua kwa namna yoyote. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Mimi binafsi nimebarikiwa sana. Wakati nilipopata shida ya kutengeneza hizi posta hizi mnaona kwenye mitandao zinaonyesha picha yangu maridadi kabisa kwamba Jumapili hii kutakuwa na huduma. Si mnazifahamu? Sasa hivi huyu ndio anazitengeneza. Hizo zote mnazoziona nzuri, jinsi zinavyopendeza. Alianza tu kujifunza hivi polepole na Ken Davy akawa anamuelekeza na hivi, lakini sasa hivi ameshika. Naweza kusema ndo mtu namtegemea kwa hiyo kazi. Maana mkiziangalia zile posta kwenye mitandao ni safi, zimetengenezwa vizuri, ni yeye anatengeneza. Sasa mimi leo nimeamua nimzawadie, Si ndio? Nataka nimzawadie kwa sababu amekuwa akitumia laptop ya Windows, na laptop ya Windows siku moja ikaharibika, iliibiwa. Hiyo hiyo aliyoanza nayo ikaibiwa tena. Kuonyesha majaribu yalianza kukuja hapo hapo, hapo hapo baraka inapotakiwa kupita. Ilipoibiwa tu akanunua ingine ya Windows. Sasa mimi naona nimhamishe kutoka kwenye Windows nimzawadie laptop ya Apple. Laptop ya Apple. Simama uichukue laptop ya Apple. Laptop hii ni mpya kabisa. Utajifunza kutumia Apple na utakuwa fundi stadi wa vitu vingi, kuanzia picha, graphics mpaka video. Hapa nataka uzidi ujuzi wako kukua zaidi. Na pia nataka nikupe shilingi milioni 1. Shilingi milioni 1. Umefanya kazi nzuri.
Baba nashukuru, Baba nashukuru sana. Nashukuru Baba kwa kunipandisha kiwango. Asante Baba kwa kunithaminisha. Asante Baba kwa kuniongeza thamani.
Bas, nimekubariki zaidi.
Nashukuru. Asante Baba, nashukuru.
Zidi kubarikiwa, zidi kuendelea, zidi kupiga hatua.
Asante Baba, nashukuru. Asante Yesu.
Amen.
Asante.
Amen. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Unaweza ukaitoa ndani ya box tuione kidogo. Hata hapa chini tu madhabahu yetu safi. MacBook Pro. Viwango vya juu. Fungua mbele ya watu, fungua mbele ya watu wawe wanaona. Ishike vizuri, usitetemeke sana, sije ikaanguka, manake ni mamilioni ya hela. MacBook ni laptop za gharama, sio zile za milioni 1. Ifungue, fungua Upande wake wa mbele kule ionyeshe ikiwa imefunguliwa kidogo, waione. Yes. MacBook Pro. Mambo, mwambie mwenzako mambo yamekwisha change. Hallelujah. Asante sana. Basi unaweza kuweka vitu vyako polepole. Ukiwa na hitaji lolote la kujua chochote kuhusu hii kompyuta matumizi, utawasiliana na Ken David. Mambo yamekwisha change, mwambie. Jamani, kila mtu Mungu amuinue kwa daraja jipya. Kila mtu unayenisikiliza, Mungu akupe daraja jipya. Mungu akupe ngazi mpya. Mungu akupe kukumbukwa tena katika shughuli zako na maisha yako kwa kiwango kipya. Imekuwa kwako. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah.